Habari za wakati huu, natumai hamjambo. Karibuni katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Nadhani unga wa sembe umepanda kwanza kwa sababu ya kipindi hiki ndio kilikuwa kiwe kipindi cha mavuno katika maeneo mengi.
Unga wa sembe bei juu nchini, kasi ya kilimo cha mahindi yapungua.
Kabla ya msimu ujao tutakuwa na utaratibu mpya.
CCM yaahidi kutafuta suluhu ya migogoro ya ardhi Kilosa, Morogoro.
Kiongozi wa kwanza nianza kufika hapa saa 2 asubuhi, na hapa kuna ofisi yangu ambayo tukatumia maofisi ya mainjinia, ndio ofisi yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuitumia tokea Jumatatu.
Watumishi wa serikali wahamia ofisi mpya Dodoma licha ya majengo mengine kutokamilika.
Na Umoja wa Afrika kuiweka kando Sudan kama uongozi wa kiraia hautapewa nafasi. Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta UTV utuangalie. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii na Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Bei ya unga wa sembe nchini imepanda kutokana na sababu kadha, ikiwemo ukosefu wa mvua kwenye baadhi ya mikoa pamoja na ongezeko la bei ya mahindi, huku pia baadhi ya mikoa ikitajwa kupunguza kasi ya kulima zao hilo. Mabadiliko ya bei yanaonekana kujitokeza katika kipindi cha miezi miwili ya Machi na Aprili, ambapo hali hiyo imesababisha kilio kwa wauzaji wa unga ambao pia wanasema wamekuwa wakinunua mahindi kwa bei ya juu. Rahabu Fredi anatueleza.
Hapa ni soko kuu la nafaka Tandale jijini Dar es Salaam, ambapo eneo hili ni maarufu kwa upatikanaji wa mahindi na hata unga wa sembe kwa wingi, ambapo hapa tunakumbana na taarifa za ongezeko la bei ya bidhaa hiyo.
Ni matokeo tu ya hali ya hewa ambayo katika kipindi hiki cha mwezi wa tatu mpaka kuja kwenye mwezi wa nne imejitokeza, kwa sababu mikoa mingi sasa hivi ambayo ilikuwa inatoa mahindi mapema ili kuweza kupunguza mlipuko wa bei ambao unaweza kujitokeza haikuweza kutoa mahindi kwa wakati, na hiyo imechangia sana kwa kubadilisha kwa ghafla mahindi kutoka shilingi 400 kwenda mpaka shilingi 1000 mpaka shilingi 650. Ni ongezeko kubwa kidogo, kutoka 400 kwenda 650 ni ongezeko kubwa, na hiyo imesababisha sasa unga kutoka shilingi 18,000 kwa kilo 25 kwenda mpaka 25,000 bei ya jumla.
Nje ya Dar es Salaam inaonekana kuwa hali ni hiyo hiyo, ambapo wakazi wa mkoa wa Njombe, mkoa ambao ni mmoja wa mikoa inayozalisha kwa wingi mahindi, na wenyewe wanalalamikia kupanda kwa bei.
Bei ya nyuma ilikuwa shilingi 16,000 kiloba cha kilo 25, na kadiri mahindi yalivyokuwa yamepanda nimefikia hadi 18,000 kwa bei ya jumla na 20,000 rejareja.
Kwa maana hata walaji wameanza kuwa si kawaida kama ilikuwa zamani.
Tanga ukiwa mmoja wa mikoa ya Pwani ambao hauna utamaduni sana wa kula ugali, na wenyewe wanaingia kwenye mkumbo na kuongezeka kwa bei ya unga huo wa sembe.
Mteja anaweza akaja akaulizia bei ya unga akakuta imepanda mara mbili ya kipindi kilichopita.
Ni wateja bado hawajapokea. Wengine wanakubali 1200, wengine wanakuambia naomba 1000, unamwambia haiwezekani, anaondoka.
Nako mkoani Tabora ambapo kumekuwa na utamaduni wa watu wengi kula ugali, nao hawajasalimika, kwani bei ya unga wa sembe ipo juu kama ilivyo kwenye mikoa mingine.
Sasa mteja mwenyewe ndio ataangalia kwamba afate wapi. Ndio maana tunaweka bei kama tatu, kuna sembe dona ambao 800, kuna dona ambao ni 700 na kuna sembe ambao ni 800, 1000.
Biashara ni ngumu mno kwa sababu mahindi ni machache.
Bei ya unga wa sembe imeanza kupanda hapa nchini wakati huu kwenye mikoa inayozalisha zaidi mahindi, Ikiwa kwenye kilimo cha zao hilo kipindi hiki mahindi yakiwa ni bidhaa inayohitajika zaidi kwenye nchi jirani za Rwanda na Burundi.
Ni taarifa ya Rahabu Fredi. Kufuatia kuibuka kwa taarifa za kupanda bei ya unga wa sembe, mwenzetu Temaluge Kasuga akiwa Dodoma amezungumza na Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga aliyekiri kuwepo kwa ongezeko la bei hiyo kwa sasa, huku akiwataka wakulima kutumia fursa hiyo kuuza bidhaa zao kwa bei ya maslahi.
Nadhani unga wa sembe umepanda kwanza kwa sababu ya kipindi hiki ndio kilikuwa kiwe kipindi cha mavuno katika maeneo mengi. Na katika maeneo mengine mvua zimenyesha vizuri katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Songea, Ruvuma huko, yani Njombe, Mbeya, Songwe imenyesha vizuri na bado inaendelea kunyesha vizuri. Lakini upande wa kaskazini na mashariki huko kidogo kumekuwa na athari. Sasa hii inaleta athari kwa sababu katika kipindi hiki kama mvua zingekuwa zimenyesha kama kawaida, kwanza tungekuwa na mahindi mengi ya vuli. Sasa hivi wangekuwa watu wanavuna, mavuno yangekuwa yameshaanza. Lakini sasa katika maeneo mengi mavuno bado hayajaanza. Kwenye nyanda za juu kusini mambo yanaenda vizuri. Lakini huku kwa sababu hali imekuwa mbaya, ndio maana sasa mahitaji ya unga yamekuwa ni makubwa kuliko supply iliyopo. Hii imesababisha bei zipande.
Tunaona unga wa sembe umepanda kipindi hiki ambacho serikali mmeruhusu mahindi kuuzwa nje ya nchi, na hii ni moja ya sababu inachangia kupanda kwa unga huu.
Inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini sidhani kama ni sababu, kwa sababu mpaka sasa hivi mahindi ni mengi. Tumeruhusu kuuza nje ya nchi, tuliruhusu muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi mahindi ambayo yamepelekwa nje bado ni kidogo sana. Nafasi bado ni kubwa, isipokuwa nachokijua kilichochangia nchi za jirani. Nchi za jirani sasa hivi zina mahitaji makubwa sana ya mahindi. Nimepata maombi kutoka Rwanda, wanataka tani zaidi ya 100,000. Burundi wanataka tani zaidi ya 100,000. Tulipata pia Kenya huenda wakahitaji, Sudani na nchi zingine zinazotuzunguka. Tumeona Msumbiji huku na Malawi pia wamekumbana na ile mafuriko ambayo kuna dalili kwamba mwaka unaokuja kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya mahindi. Kwa hiyo hiyo inawezekana kwa sababu masoko tunatumia nguvu ya soko. Wakisikia sasa kwamba kuna mahitaji sehemu fulani, basi hiyo inasababisha kwamba sasa bei zipande.
Nini sasa kama serikali mnafanya kuhakikisha mnanusuru hali hii?
Kama nchi sisi tunasema tunaona bado hali ni ya kawaida, ni manageable. Unga pamoja kwamba katika maeneo fulani yamepanda, unga umepanda. Kazi kubwa inayotakiwa kufanyika sasa hivi, na nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara walio wengi waende kutafuta mahindi. Yako mengi sana Njombe, yako mengi Iringa, Katavi, Rukwa, Songwe huko mahindi yako mengi bado. Songea mahindi bado yako mengi. Kwa hiyo kama kuna maeneo hakuna mahindi, basi waende wakachukue kule ambako mahindi yapo, wanunue, wasafirishe, wasage unga, wasafirishe, wapeleke. Ni imani yangu kabisa kama tukichukua mahindi yote ambayo yapo, sababu uzalishaji mwaka huu tulipata ziada ya zaidi ya tani milioni 3.8 ziada, na kati ya hizo tani 910,000 zilikuwa ni za nafaka kama mahindi, na Njombe ndio wana ziada kubwa zaidi. Lakini kwa muda mrefu mwakani, kwa dalili hizi, kuna hatari kwamba kukawa na upungufu wa chakula. Kwa ni waombe wale ambao wamezalisha wasikimbilie kuuza tu, wahifadhi pia kwa ajili ya matumizi baadaye, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni makubwa. Lakini pia katika mikoa hii ambayo imeathirika kidogo na ukame, wajaribu kutafuta mazao yale yanayofaa katika kipindi hiki, yanayovumilia ukame kama mtama, uwele, mihogo na mengine. Wakizalisha, mimi na imani kabisa kama Tanzania hatutakuwa na changamoto ya njaa. Kwa hiyo na hatukusudii kuzuia kwenda kuuza nje. Tunafikiri ni kipindi kizuri kwa wale waliozalisha zaidi waweze kuuza na wakulima wapate bei nzuri.
Japhet Hasunga huyo waziri wa kilimo. Tukisalia katika masuala ya bidhaa za chakula, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amesema kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, umefika wakati kwa nchi za Afrika Mashariki kuweka utaratibu wa mpango wa uhakika kuhakikisha zinatengwa bajeti kwa ajili ya kujihakikishia hali ya usalama wa chakula kwa kipindi cha muda mrefu tofauti na ilivyo hivi sasa. Spika Ndugai ametilia mkazo jambo hilo akiwa Arusha wakati wa uzinduzi rasmi wa jukwaa la wabunge wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki chini ya mwamvuli wa shirika la Umoja wa Chakula, shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula, lengo likiwa ni kukabiliana na kadhia ya ukosefu wa chakula ambayo wakati mwingine husababisha maradhi ya kwashakoo na udumavu hasa kwa watoto.
Ni lazima kwa kweli tuwe tunatenga bajeti zaidi na zaidi kadri inavyowezekana kwenye eneo la chakula. Kwa hiyo ushirikiano wetu wa Afrika Mashariki unatakiwa upanuke katika nyanja nyingi ambazo ziko, ikiwemo uwanja wa kuvuka pamoja katika maeneo ya chakula, kuweza kupata chakula kwa urahisi.
Sababu tumekuwa na matatizo mengi kwenye nchi zetu za East Africa, maeneo mengi kuna watoto wanakuwa na ule udumavu wa kukua. Watoto wengi wanakosa chakula chenye virutubisho chini ya miaka 5 na wanakuwa na akili wamedumaa. Kwa hiyo mtoto akishakuwa na akili ya kudumaa, hata uwezo wa kuja akishakuwa mkubwa, ndio maana ukuta kwenye nchi zetu mtoto anamaliza darasa la kwanza mpaka la 7 hajui kuandika jina lake. Maeneo mengi unakuta mtoto amemaliza form 4, kuna division 0 kwenye primary school au secondary school zaidi hata 20. Ukijaribu kuangalia background yake ni kwamba watoto hao kuanzia wanakuwa walikosa chakula cha kutosha au chakula virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo kuanzishwa kwa hii alliance au hii forum itasaidia sana kuhakikisha kwamba nchi za East Africa kuna usalama wa chakula cha kutosha, lakini pia sio chakula cha kutosha tu, chakula chenye virutubisho.
Ni Magdalena Sakaya, mbunge huyo kutoka Tanzania, katika mkutano huo. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amewataka viongozi wa serikali ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kushirikiana na viongozi wa chama wilaya kuhakikisha wanamaliza migogoro ya ardhi iliyopo katika wilaya hiyo. Akizungumza wakati akisikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima wadogo katika wilaya ya Kilosa, Dr. Bashiru amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha migogoro hiyo inatatuliwa kwa haki huku maslahi ya wananchi wanyonge yanazingatiwa. Robert Mayungu anatuarifu.
Ni baadhi ya wananchi waliojitokeza na kutoa malalamiko yao dhidi ya viongozi wa vijiji pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi, ambapo wamesema pamoja na jitihada za kutafuta haki pindi inapotokea migogoro, lakini jitihada hizo zimekuwa zikikwama.
Tarafa yule akawaita vijana wangu ambao ndio tuna mashamba kule, akawaambia angalieni, baba yenu anaanza kutuchanganya. Mimi nilikuwa napenda tuwe karibu naye, lakini naona mnaanza kujiweka mbali. Angalieni, mimi nimeomba nilimiwe tu eka 5, lakini amelikuza mpaka limekuwa kubwa sasa.
Cha kwanza amekuja kudhulumu shamba langu na kwanza alikuja na mtendaji wa kijiji huko shamba tukiwa tunalima.
Sijapelekwa mheshimiwa, isipokuwa nilikuja kuanza kugoma kula, kugoma kuingia kulala, ndipo waliponipeleka mahakamani 22.
Aidha, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali anawahakikishia wananchi wa wilaya ya Kilosa kuwa serikali kupitia Chama cha Mapinduzi itahakikisha kuwa haki kwa wananchi wanyonge walioporwa ardhi au kudhulumiwa inapatikana, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe akimsimamisha kazi katibu tarafa wa Magole aliyelalamikiwa sana na wakulima wa maeneo hayo.
Na kuhusu mashamba yale yaliyofutwa, hakuna utaratibu rasmi ambao umetumika kuyagawa. Uholela uliopo, tuvumiliane. Mwenye mpunga wake avune, aliyekodisha hela itakuwa imeisha hiyo.
Bahati mbaya kabisa ilikuwa sijalipata kwamba huyu Nchimbi afisa tarafa naye anashiriki katika kuchukua fedha za wananchi. Kaimu katibu tawala mkoa anakuelekeza afisa tarafa huyo hatuwezi kumchunguza katibu mkuu wakati yupo ofisini, asimame kazi kuanzia sasa.
Hii ni mara ya pili kwa katibu mkuu wa CCM kufika katika wilaya ya Kilosa na kuacha maagizo ambayo amesema kwa mara ya mwisho kama maagizo hayatatekelezwa tena, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya watendaji wote ndani ya chama na wale wa serikali. Robert Mayungu, AzamNews, Morogoro.
Watumishi wa wizara za serikali wameanza kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuhamia mji wa kiserikali uliopo Mtumba, Dodoma. Miongoni mwao ni ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo jengo lake bado halijakamilika. Allen Silveri amefika kujionea hali halisi.
Nikiwa hapa nikalazimika kutembelea baadhi ya ofisi ambazo zinatumiwa na wizara mbalimbali, lakini moja ya ofisi ambayo haijakamilika ujenzi wake ni TAMISEMI niliyopata kuitembelea, licha ya kwamba jengo lake bado linaendelea kujengwa.
Nikiwa hapa kuendelea kushuhudia utendaji ukiendelea, ndipo waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo naye akawasili kudhihirisha ametii agizo la rais. Hili ni moja kati ya majengo makubwa ambayo yanajengwa katika mji huu wa serikali, ambao wizara zote za serikali zipo katika eneo hili. Na juma lililopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizindua mji huu wa serikali aliagiza wizara zote kufika Aprili 15 mwaka huu ziwe zimehamia katika eneo hili la mji wa serikali. Lakini pia aliagiza kwamba wale ambao hawajakamilisha basi wahamie hivyo hivyo, hata kama watakaa chini ya mti, basi wizara zote ziwe zinaendelea kufanya kazi katika eneo hili na kutoa huduma kwa wananchi. Na kama unavyoshuhudia mbele yangu hapa naona kuna vibanda ambao vinakarabatiwa kwa ajili ya ofisi ambazo zitatumika kwa muda katika eneo hili la mji wa serikali. Na hii hapa ni ofisi ya waziri wa nchi, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, pamoja na katibu mkuu wa wizara hiyo. Na kama unavyoshuhudia humu ndani, shughuli mbalimbali za kuboresha nyumba hizi zinaendelea kwa ajili ya matumizi ya muda mpaka pale tu jengo hili kubwa litakapokamilika.
Maana Mheshimiwa Rais ameagiza siku ile kwamba Jafo na wewe uhamie katika jengo letu. Na mimi nimeona ni kauli ya faraja kwa sababu mimi ni kiongozi wa kazi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana siku ya Jumatatu mimi ni kiongozi wa kwanza nianza kufika hapa saa 2 asubuhi. Na hapa kuna ofisi yangu ambayo tukatumia maofisi ya mainjinia, ndio ofisi yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuitumia tokea Jumatatu. Japokuwa leo wataalamu wangu wakasema tunataka tutengeneze partition nzuri, nikasema mimi bwana ninachotaka ni kwamba sehemu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya kazi katika ofisi hii. Leo ndo wataalamu wangu wengine ndio wameamua sasa kubadilisha baadhi ya maeneo kata partition. Kwa hiyo nishukuru sana na niwahakikishie Watanzania kwamba ofisi ya TAMISEMI itaendelea kuhakikisha kwamba inawakaribisha hapa kupata huduma mbalimbali, wananchi waweze kuhudumiwa. Mtu akiona kwamba waziri, hapana, sisi tuko katika kazi tu, wao ni wajifunze. Mimi kila siku niko barabarani.
Nikapata shauku ya kutaka kujua ni lini hasa jengo la ofisi ya TAMISEMI litakamilika.
Work plan yetu imetuambia mpaka tarehe 30 mwezi Mei tutakuwa tumehamia hapa, na kwa kadiri ujenzi unavyoenda na wataalamu ambao nimewauliza hapa wameniambia hata kabla tarehe 30 mwezi Mei jengo hili litakuwa limeshakamilika, tutakuwa tumefikia lile lengo letu tunalotarajia.
Kando na ofisi hizo za TAMISEMI, nikapata nafasi ya kuzungumza na kikosi kazi cha taifa kinachosimamia ujenzi wa mji huo, ambapo tukapata taarifa za hatua walizofikia.
Majengo 20 yalikuwa yameshakamilika na yale matatu yalikuwa yako katika hatua mbalimbali, nadhani mlisikia yalikuwa yakielezwa, na sababu zake ni kwamba kuna mawili, moja lilikuja kuanza kujengwa baadaye, lile la ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, lenyewe limeanza kujengwa baadaye, kwa sababu majengo mengine yote yalianza kujengwa mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Na jengo moja la ofisi ya Rais TAMISEMI lenyewe kwamba wameamua kutumia mfumo mwingine tofauti na mifumo tuliotumia kwa majengo haya mengine. Kwa hiyo wao wanaendelea na ujenzi, na hilo jengo lingine nalo waliamua kupanua ukubwa wa jengo lile.
Ni kuboresha sasa miundombinu sio ya mji wa serikali tu, lakini kama kikosi kazi kuhakikisha kwamba miundombinu ya mji wa Dodoma na mji wa serikali inakuwa katika kiwango ambacho serikali inatarajia ili kurahisisha mawasiliano na huduma kwa wananchi kwa mji wa Dodoma, kwa maana kama makao makuu ya nchi. Tunalo jukumu kubwa sasa baada ya kukamilisha ujenzi wa ofisi za wizara kuhakikisha pia ofisi za mabalozi nazo zinaingia katika hatua ya ujenzi.
Mji huu wa kiserikali una jumla ya majengo 23 ambapo kuna wizara tatu zisizokamilisha ujenzi wake ambazo ni TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Kutoka hapa katika mji wa serikali, mimi ni Allen Silveri, AzamNews.
Bado mnaendelea kuwa nasi AzamNews. Mimi ni Charles na mwenzangu Fatma. Matumizi ya mkaa na kuni mbioni kuwa historia kwa taasisi ikiwemo jeshi na vyuo. Maambukizi ya virusi vya ukimwi yaongezeka kwa vijana nchini, wasichana waathiriwa zaidi.
Na Na bado angali nasi katika AzamNews. Mimi ni Fatma, mwenzangu ni Charles. Umoja wa Afrika AU umetishia kuipiga marufuku Sudan kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani Omar al-Bashir baada ya takriban miongo mitatu ya uongozi wake, iwapo jeshi hilo litashindwa kuwakabidhi raia uongozi katika kipindi cha muda wa siku 15. Hayo yamo katika taarifa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika iliyobainisha kuwa umoja huo utasitisha uwakilishi wa Sudan katika masuala yote ya AU hadi pale katiba itakapofuatwa.
AU inakubaliana na msimamo wa waandamanaji kwamba serikali ya mpito ya kijeshi nchini Sudan ni kinyume na matakwa ya raia na kwamba ikiwa watashindwa kutekeleza matakwa ya raia kitawakuta kilichowakuta Misri na Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2013 walipopigwa marufuku kushiriki masuala ya AU kufuatia mapinduzi katika mataifa hayo. Baraza la kijeshi la Sudan limekutana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ili kumjuza kuhusu hatua zilizopigwa nchini Sudan kufuatia kupinduliwa kwa Rais Omar al-Bashir aliyeongoza Sudan kiimla kwa takriban miaka 30 kabla ya kung'atuliwa wiki iliyopita. Hali nchini Sudan bado haijabadilika. Kasi ya maandamano iko pale pale licha ya Rais Bashir kuondolewa madarakani. Maandamano yamesalia barabarani huku raia wakishikilia msimamo wao wa kutaka utawala wa kiraia kutoka kwa baraza la kijeshi.
We are Sudanese. We are looking forward
Sisi kama Wasudani tunatarajia haki, uhuru na demokrasia, na tunashukuru watu wote, vijana wetu wake kwa waume, kwa hatua hii kubwa ya ushindi, na tutaendelea kulishinikiza baraza la kijeshi kujibu mahitaji yetu yote.
and we thank all our people, our youth, our women for this great victory. And we are going council to reply to all our demand.
The government, not yet, not yet.
Serikali bado ipo, haijaanguka hadi sasa, na naamini hilo bado halijatokea. Kwa hiyo watu wote duniani wanapaswa kujua kwamba Wasudani hawatarudi majumbani kwao hadi pale utawala wa kijeshi utakapoangushwa kabisa na harakati za Kiislamu.
Falling total the regime of the Mu'tamar al-Watani and the Islamic movement.
Ahadi ya baraza la kijeshi kwa waandamanaji ya kutowatawanya inawatia moyo zaidi kusalia barabarani, huku baadhi ya waliokuwa maafisa wa serikali ya Bashir wakikamatwa. Faraja Sendegea, AzamNews.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba, amesema wizara hiyo iko mbioni kukamilisha utaratibu wa katazo la matumizi ya nishati ya mkaa na kuni kwa taasisi za umma na zile binafsi, yakiwemo majeshi na vyuo, kutokana na hofu ya ukame nchini ambapo imeelezwa 61% ya nchi sasa ni jangwa. Zaidi na Jacob Ruvilo.
Ni katika bunge la 15 kikao cha 11 hapa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo ikiwasilishwa bajeti, makadirio ya bajeti katika wizara ya makamu wa rais ikihusisha na mazingira pamoja na muungano.
Kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa katika sheria ya mazingira kifungu 13, kila tutaweka utaratibu kwenye kanuni na tangazo la gazeti la serikali kwamba kila taasisi ya umma au binafsi inayolisha watu zaidi ya 300 kwa siku italazimika aidha kupata mkaa kwenye shamba lake lenyewe au kutumia nishati mbadala. Hatuwezi sehemu kama Chuo Kikuu cha Dodoma kuna wanafunzi 40,000, 30,000, kila siku wanakula mara tatu, na kila siku vyakula hivyo mara tatu ni mkaa na kuni unaotoka kwenye misitu ya asili. Kuna kambi za jeshi, kuna mahospitali, kuna mashule.
Katika hotuba ya msemaji mkuu wa kambi ya rasmi ya upinzani bungeni ambayo imewasilishwa na Ratifa Chande, kwanza ni swala la muungano, bado waking'ang'ania swala la serikali tatu.
Kambi rasmi ya upinzani inatoa rai kuwa ili matatizo au kero za muungano ziishe, hatuna budi kurejea mapendekezo yaliyotolewa katika rasimu ya pili ya katiba iliyotolewa na Tume ya Marekebisho ya Katiba iliyokuwa chini ya uwenyekiti wa Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba kuhusiana na muundo wa muungano.
Akiwasilisha hotuba kwa upande wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, Mwenyekiti wa kamati hiyo Suleiman Ahmadi anasema hali ya mazingira nchini ni tete.
Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 61 ya nchi ipo hatarini kugeuka jangwa. Baadhi ya mikoa iliyoathirika zaidi na hali ya ukame nchini ni pamoja na Dodoma, Singida, Shinyanga, Simiyu, Manyara na baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro.
Hayo yote yakaibua sasa mjadala mpana kwa wabunge ambao wamehudhuria kikao hiki.
Baada ya mifuko ya plastiki tarehe 1 mwezi wa 7 sijui wa 5 kukatazwa, nini ambacho kitatumika mbadala badala ya mifuko hii ya plastiki?
Walipoingia watu kutoka Burundi kwa mara ya kwanza katika wilaya ya Kasulu, walifikia katika kambi moja ya Mtabila. Walipoingia wakati huo mazingira yaliharibika, miti ilikatwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani mazingira yalivyoweza kuharibika.
Mimi nadhani elimu kuhusu muungano ianzie humu ndani katika bunge letu tukufu.
Hayo ndiyo yamejiri hii leo katika kikao cha 11 katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo waziri mwenye dhamana na muungano na mazingira January Makamba amewasilisha makadirio ya bajeti kiasi cha shilingi bilioni 36. Baada ya mvutano kama ulivyosikia, hatimaye kwa pamoja wanakubaliana kupitisha kwa ajili ya utekelezaji wa mwaka 2019-20. Jacob Ruviro, AzamNews, Bungeni Dodoma.
Shirika la Fedha Duniani IMF limetoa makisio ya chini ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa mwaka wa 2019 na 2020, ambapo wamebashiri utakuwa kwa asilimia 4 tofauti na makisio ya awali ya uchumi kukua kwa asilimia 7. Taarifa iliyotolewa Jumanne iliyopita imebashiri pia kutakuwa na mfumuko wa bei kufikia asilimia 3.5 mwaka huu na huenda ikapanda na kufikia asilimia 4.5 mwaka 2020. IMF imeainisha uchumi utakuwa kwa kiwango kidogo na kufikia asilimia 4.2 mwaka ujao kutoka makisio ya asilimia 6.6 ya mwaka 2018, huku sekta zinazotarajiwa kutoa mchango ni madini, utalii na mawasiliano pamoja na mauzo ya nje ya nchi. Kuliangalia hili tumemwalika Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Dr. karibu sana.
Asante sana Charles.
Tumesikia hayo. Kwa nini kuna tofauti ya makisio na ukuaji wa uchumi? Tumesikia hizi namba zikitajwa hapa, makisio vingine na ukuaji wa uchumi na kwenda vingine.
Kwanza ni muhimu kuweka kwenye muktadha kwamba utofauti huu haujatokea tu ghafla. Kuna matokeo ya kwa ujumla wa dunia yanayotokea kutoka mwaka 2018. Utakumbuka kwamba shirika lenyewe kwa mfano ile IMF na World Bank lijaribu kubashiri kwamba uchumi wa dunia utashuka, utapungua kuliko ambavyo ilitarajiwa, kwamba kwa kiwango cha duniani uchumi hautakuwa kwa zaidi ya asilimia 2.9. Na utajua hata kabla ya ripoti ya IMF mwezi wa kwanza, World Bank ijaribu kuonesha katika maeneo mbalimbali duniani, sehemu pekee duniani ambayo uchumi wake utaendelea kukua kwa kiwango kikubwa sana ni Asia ya Kusini ambako kuna India, na India pekee yake itakuwa kwa asilimia 7.3. Lakini ukiangalia Afrika ya Kaskazini, Latin America na hata kule East Asia, Asia Mashariki, na uchumi wao utatereka. China kwa mfano itakuwa kwa kiwango kidogo kabisa kuliko ilivyokuwa miaka 30 iliyopita. Sababu kubwa sana ambayo inajaribu kutokea ni kwamba kuna mtetereko wa ile mifumo ya kawaida ya kwa mfano ya uchumi. Moja, unazungumza bidhaa ambazo ni za asili, hizi tunasema commodities, kwa mfano madini na vitu vya aina hiyo. Lakini kumekuwepo na changamoto kubwa sana ya mgogoro wa China pamoja na Marekani katika sehemu hiyo kubwa. Lakini kwetu Tanzania bila shaka kila nchi itakuwa na masuala tofauti, labda hilo tunaweza kuzungumza baadaye.
Hizi namba tunazozisikia, uchumi utakuwa asilimia 4 tofauti na ilivyokisiwa awali ya asilimia 7. Mwananchi wa kawaida anaelewa nini?
Tunapozungumza ukuaji huu, manake kwa ujumla, kwa tafsiri rahisi ni kwamba ni vitu vyote ambavyo taifa au nchi imeweza kuzalisha kwa mwaka husika. Kwa hiyo mimi na wewe na mwingine yeyote, kwa mwaka mzima tunavyojumlisha tunapata hivyo vitu ambavyo tumekuwa tumevizalisha kwa watu ambao wako ndani wa Tanzania na wale ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni kwamba manake pato la serikali litakuwa ni kubwa kwa maana hiyo, ili kuweza kutekeleza majukumu ya kila siku ya serikali, kwa mfano kutoa huduma za kijamii kama elimu, kama afya na masuala ya aina hiyo. Sasa kama uchumi huu utakuwa kidogo, maanake uzalishaji wenu umekuwa Ni kidogo, na kwa hiyo huduma muhimu zinaweza zikawa katika changamoto kubwa, na hili ni muhimu kwa nchi ambazo ni maskini kama za kwetu. Ukuaji wa uchumi ni jambo la msingi kuliko mambo mengine yote. Lakini kidogo Charles, kumekuwepo na taarifa nyingi. Kwa mfano, mtu anayefuatilia ripoti ya Benki ya Afrika yenyewe inasema uchumi utakuwa kwa asilimia 6.6. IMF umeona wanasema asilimia 4, lakini tutasema matarajio ya serikali Tanzania wanasema ni asilimia 7.3. Inabidi ieleweke kwamba haya makisio huwa sio sayansi kamili, ni kwamba ni wanaangalia vitu fulani fulani. Kwa mfano, angalia uwekezaji utakuwaje, angalia mfumuko wa bei, viwango vya riba, biashara, ajira, vipato vya watu. Hivi ndio vitu ambavyo unaweza kuviangalia, lakini wakati fulani inaweza kutokea jambo jingine ambalo likasababisha kutetereka. Tofauti kubwa hivi sasa ni kwamba IMF makisio yao yamekwenda chini sana ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka uliopita na ukilinganisha makisio mengine ya Benki ya Afrika au Benki Kuu ya Tanzania.
Nchi inawezaje kufikia au kutofikia makisio ambayo imejiwekea?
Kuna changamoto, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kutokea, na kwa muktadha kwa mfano wa hili ambalo linatokea hivi sasa, moja, inawezekana kwamba viwango vya kuwekeza katika nchi maana vinakuwa vidogo. Kama vitakuwa ni kidogo, bila shaka uzalishaji utakuwa umepungua. Viwango vya ajira kwa mfano kama vitakuwa vimeporomoka, kwa kuwepo na mfumuko wa bei. Viwango vya riba kwa mfano vikawa ni vikubwa, vikasababisha watu wasiweze kukopa zaidi na waweze kuzalisha. Sababu hizi zote zinaweza katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kupungua kwa mitaji. Kwa hiyo hakuna mitaji mikubwa inayoongezeka ili kuweza kuongeza uwekezaji. Lakini la pili ni hilo uzalishaji wenyewe, productivity. Mnazalisha kwa kiwango gani? Na kwenye ripoti yenyewe ya IMF wanasema kwamba bado sera za kifedha zitaendelea kuwa himilivu, lakini changamoto kubwa ni kuunganisha mitaji pamoja na shughuli zenyewe. La mwisho ni ukuaji wenyewe. So ukijaribu kuangalia ni kwamba changamoto kubwa hapa, biashara katika nchi yetu kwa muda wa miaka kama miwili imekuwa haikui kwa kiwango ambacho kinaendana na ukuaji wenyewe. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana katika ukuaji wenyewe wa uchumi wetu.
Asante sana Dr. Bravious Kahyoza.
Asante sana Charles.
Asante. Naam, ni Dr. Bravious Kahyoza huyo. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Utafiti wa viashiria vya ukimwi uliofanyika mwaka 2016-17 umebaini maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yameongezeka kwa asilimia 44 kwa vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 24. Matokeo ya utafiti huo yanaonyesha asilimia 80 ya maambukizi hayo ni ya wasichana wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19, hivyo kudhihirisha kundi hilo bado linakabiliwa na hatari kubwa zaidi kupata maambukizi. Sheila Mkumba anatufahamisha zaidi.
Ni mkutano wa mwaka wa wadau wanaotekeleza afua za wanawake na wasichana balehe, na lengo kubwa la mkutano huu ni kujadili namna ya kuwakinga wanawake na wasichana na dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Mada mbalimbali ambazo zimeendeshwa katika mkutano huu ikiwemo kujadili namna ya kuwavusha wasichana katika janga la ukimwi nchini.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tatizo hili ni kubwa, asilimia 40 si idadi ndogo. Actually mimi nilivyoziona hizi takwimu nimeogopa sana. Kwa hiyo mimi kama mzazi na mimi kama mwanamke na mimi kama mwenzenu ni naona kwamba tunahitaji kufanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba jambo hili tunalidhibiti.
Ifikapo mwaka 2020 tuwe tumewafikia wananchi wote kwamba wawe wamejua hali zao. Wale wanaoishi na virusi vya ukimwi wawe wamejua hali zao kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini vile vile wale ambao takuwa wameshagundulika hivyo, asilimia kubwa 90 tumelenga wawe kwenye dawa za ARV.
Mkutano huu umehudhuriwa na wasichana wanaotajwa kuwa waathirika zaidi, wanatoa maoni yao juu ya ongezeko la kundi la wao kupata maambukizi zaidi.
Yaani taarifa za maambukizi ya virusi vya ukimwi zienee kwa watu mikoa mingi sana. Mfano nikizungumzia Mbeya, Mbeya tuna Mbeya vijijini na Mbeya mjini, lakini pia maambukizi ya virusi vya ukimwi vinatoka Chunya, Tunduma, wapi. Kwa hizo huduma wanazikosa watu wengi sana. Kwa labda kwa ushauri ningependa au ningeshauri kwamba taarifa zienee mikoa yote.
Sio maisha magumu, lakini unakuta wazazi wanakuwa hawakupi zile elimu kwamba ufanye vipi ukifikia ule umri ule wa kubalehe, kwamba inatakiwa ujikinge vipi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Huu ni mkutano wa kwanza kufanyika nchini Tanzania ukikutanisha wasichana wenye balehe na wanawake wakisukumwa na hali ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi nchini. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Na ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Sofia Kilumanga huyu hapa kutujuza.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazostaraji maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo, nataraji kuwa na hali ya ukavu isipokuwa tu kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi, huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo tukuifanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa na mawimbi madogo madogo. Hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 34 kwa mkoa wa Tanga. Na nyuzi joto hii imeshinda siku ya leo yote ikiwa na nyuzi joto 34. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33. Na kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Kagera katika maeneo ya Bukoba. Maeneo mengine yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Sasa tuangazie magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Lakini maeneo mengine yaliyosalia tunataraji hali ya ukavu kwa mkoa wa Tabora na mkoa wa Rukwa katika baadhi ya maeneo Sumbawanga tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Tuangazie maeneo ya katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro. Kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Singida na Dodoma. Isipokuwa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 14 kwa mkoa wa Iringa. Tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini. Kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kikilingana kwa kuwa na nyuzi joto 32. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 20 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Ushahidi wa simu wapokelewa mahakamani kesi ya mauaji ya mwanafunzi mjini Moshi. Watalii watia chachu kasi ya ujenzi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume.
Na bado angalia nasi katika AzamNews, na sasa tuanzie kule jijini Mwanza ambapo tunaambiwa zaidi ya wakazi 400,000 waishio pembezoni mwa jiji hilo wanatarajia kunufaika na mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji mara baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza kusaini mkataba wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17 na kampuni ya ukandarasi ya China Civil utakaowawezesha wakazi wa maeneo hayo kupata huduma hiyo walioikosa kwa muda mrefu. Mkataba huu wa ujenzi ambao fedha zake zimetolewa na serikali unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 22 na utahusisha ujenzi wa kituo cha kusukuma maji, ulazaji wa mabomba kutoka Butimba hadi Igoma kupitia Sawa na ujenzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita milioni 2 kwa ajili ya usambazaji wa maji kwa maeneo ya Rwanima, Igoma hadi Kisesa jijini humo. Innocent Alois anaeleza zaidi.
Kulala mapema na kukaa na familia zao ni kama ndoto kwa wakazi wa jiji la Mwanza, hususan waishio pembezoni mwa mji, wakiwepo hawa wa kata ya Lwanima.
Wake zetu wanaamka saa 10 usiku wanarudi saa 7. Yaani hali ya maji ni ngumu.
Halafu hata na maji anayorudi nayo ni ndoo moja.
Wakati mwingine mnakutana na watu wanawashtua, mnakimbia, mnaacha ndoo, mara mkipeleka ndoo mnakuta zimeibiwa.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mwanza MWAUWASA imesikia kilio chao na imeamua kujenga mradi mkubwa wa maji ili kutatua kero hizo.
Mradi huu ambao tunakwenda kuusaini hivi punde una thamani ya shilingi bilioni 17.89 na utahusisha ulazaji wa bomba kubwa la maji kutokea eneo la Butimba mpaka sehemu hii ambapo tupo, eneo la Sawa. Na baada ya kufika hapa tutakuwa na kituo kikubwa cha kusukuma maji kuelekea eneo la Igoma. Maji hayo pia baadaye yatafika Kisesa, lakini pia vile vile kutoka hapa tutasukuma maji kwenda katika mlima wa pale Buhongwa. Kuna mlima mkubwa eneo la upande wa pili la Buhongwa ambalo tunategemea maji yale yatatiririka kuelekea maeneo yote ya Buhongwa, lakini baadaye maji haya tunatarajia pia kuyapeleka Usagara.
Mkandarasi kampuni ya China Civil Engineering ndiyo itakayotekeleza mradi huo baada ya kukamilisha shughuli ya utiaji wa saini wa mkataba wa miezi 22 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 17.
Tukombe sana mkandarasi wa CCECC uhakikishe mradi huu unaukamilisha kwa wakati, unajengwa kadiri ambavyo BOQ ipo, na unatujengea mradi bora wenye utaalamu wa hali ya juu, ili mwisho wa siku mradi huu uweze kuwepo kwa miaka mingi, wanufaishe wananchi hawa.
Kata nne za wilaya ya Nyamagana zinatarajiwa kunufaika na mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika miji ya kanda ya Ziwa. Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imeshindwa kuendelea na hatua ya ushahidi katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Mahakama hiyo imeshindwa kufikia hatua hiyo kutokana na mshtakiwa wa sita, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, kushindwa kufika mahakamani hapo, ambapo wakili wa utetezi Profesa Abdallah Safari amedai mteja wake ameenda kwenye kesi nyingine mkoani Ruvuma. Profesa Safari ameeleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, ambapo upande wa jamhuri unawakilishwa na jopo la mawakili wanne wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanne chini ya Profesa Abdallah Safari. Baada ya kueleza hayo, wakili wa serikali Faraja Nchimbi ameiambia mahakama hiyo licha ya mshtakiwa kutoa ruhusa ya kuendelea na hatua ya ushahidi bila yeye kuwepo, hawezi kufanya hivyo kutokana na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaruhusu ushahidi uendelee endapo washtakiwa au mshtakiwa akiwepo mwenyewe. Achilia mbali suala la kuendelea na ushahidi, pia wakili Nchimbi ameiambia mahakama hiyo mshtakiwa wa sita atakapofika mahakamani tarehe iliyopangwa aieleze sababu za yeye kuamua kuhudhuria mahakama ya Songea na sio ya Kisutu.
Na tukisalia kwenye masuala ya kimahakama, kule Mahakama Kuu Kanda ya Moshi nayo imeendelea kusikiliza kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa shule ya Scholastica Humphrey Makundi anayedaiwa kuuawa Novemba 6 mwaka 2017. Mwandishi wetu Enos Masanja anaripoti.
Washtakiwa katika kesi hiyo ya kuua kwa kukusudia ni Hamisi Chacha, Edward Shayo na Labani Nabiswa. Mapema hivi leo upande wa jamhuri umemleta shahidi wa 16 Koplo Enoch ambaye amewasilisha simu ya mkononi ya mshtakiwa wa kwanza Hamisi Chacha pamoja na hati ya upekuzi. Shahidi huyo akiongozwa na wakili Lucy Kyusa ameieleza mahakama mbele ya Jaji Philemon Matogoro anayesikiliza kesi hiyo namba 48 ya mwaka 2018 kuwa simu hiyo aina ya Tecno aliipata kwa mtuhumiwa Novemba 17 mwaka 2017 wakati alipomkamata. Shahidi huyo amedai kuwa baada ya kumkamata mtuhumiwa huyo aliamriwa na kiongozi wake kumfanyia upekuzi kisha kuchukua simu yake ya mkononi kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kipolisi kuhusiana na tukio hilo la mauaji.
Alipoulizwa na wakili wa utetezi David Shilatu kama siku ya kukamata mtuhumiwa huyo wa kwanza Hamisi Chacha alipigwa, shahidi huyo alikiri kuwa mtuhumiwa huyo alichapwa fimbo mbili sehemu za mgongoni baada ya kugoma kupanda kwenye gari la polisi. Baada ya majibizano ya kisheria baina ya upande wa utetezi na upande wa mashtaka, hatimaye simu hiyo pamoja na laini yake ya Vodacom vilipokelewa kama kielelezo namba 9 katika kesi hiyo. Upande wa jamhuri umekusudia kuleta hadi mashahidi 36 katika kesi hiyo. Jaji Philemon Matogoro ameahirisha hadi Aprili 29 mwaka huu na itaendelea kwa upande wa mashtaka kuendelea kuleta ushahidi wake. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema katika bajeti ijayo ina mpango wa kumalizia viporo vyake vya ujenzi wa jengo jipya la abiria la Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Aman Karume ili kupunguza changamoto inayolalamikiwa na wadau wa utalii ya ufinyu wa jengo linalotumika sasa. Hayo yanabainishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Ramia Abdi Wawa aliyekiri kwamba jengo la sasa halikidhi haja ya kuhudumia watalii kutokana na kiwango kikubwa cha wageni wanaoingia nchini. Mtumwa Saidi anatueleza.
Hapa ni katika mkutano ambao umekutanisha wadau wa sekta ya utalii kutoka maeneo mbalimbali, ambapo Balozi Ramia anatumia fursa hii kuwajulisha wadau hao ni kwamba serikali itafanikiwa kumaliza viporo hivyo katika bajeti ijayo, sambamba na kuwakumbusha wadau wa sekta hiyo kufuata taratibu ya kulipa kodi vizuri ili kukuza uchumi wa nchi.
Tatizo kweli na uwanja sasa hivi bado na jengo, sio uwanja, lakini na jengo liloko sasa hivi halikidhi haja ya kuchukua watalii ambao wanaingia sasa hivi. Hilo serikali imeliona muda mrefu, na ndio maana sasa tunajenga Terminal 3. Hii Terminal 3 tumekusudia kwamba iondoshe matatizo yaliyopo, lakini bahati mbaya kwamba muda umekuwa mrefu.
Katika hatua nyingine, Balozi Ramia amesema serikali ina mpango wa kuweka mikakati mizuri ya kuhakikisha watalii wenye hadhi wanaingia nchini kwa wingi na kuongeza mapato na ukuaji wa uchumi.
Tunaangalia mapato vile vile ni lazima patikane, na wale ambao tunahisi kwamba ni watalii wakubwa, na tunaamini kwamba pia mchango wao utakuwa mkubwa. Kwa hivyo ni nia yetu ni kwamba utalii uende vizuri. Wote hatutoondokana nao na wale wa chini kabisa, lakini mkazo utakuwa kwa hawa ambao ni wakubwa zaidi.
Hatuwakatai wale watalii wa chini, lakini tunataka mtalii ambaye aje aweze kutembea, aje aweze kutumia ile pesa iweze kuzunguka.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamad Masauni amesema wizara yake inakusudia kuanzisha vituo vidogo vidogo vya polisi katika ukanda wa bahari ili kukidhi hali ya usalama hasa kwa watalii.
Tumekusudia kuanzisha vituo vidogo vya polisi ambavyo vitakuwepo katika maeneo yote ya ukanda wa bahari, na tutahakikisha tunaweka katika mpango kazi wetu askari pamoja na kuanzisha programu ambayo tumeshaanza ya ulinzi shirikishi ambao utakuwa unasimamiwa na askari hao ambao tutakuwa tumewadeploy katika vituo vile vya polisi vichache.
Lakini sekta ya utalii vile vile ili waweze kufanya kazi vizuri, kuna kitu tunaita channels, kwa maana jinsi gani wao wanaweza kufikisha huduma kwa wateja wao, ikiwemo ATM, lakini kuna kadi zile ambazo watalii wanatumia, lazima wapate vifaa ambavyo wanaweza wao wakapatia huduma.
Sekta ya utalii ni sekta ambayo inakuza uchumi wa Zanzibar, ambapo asilimia 27 pato la utalii linategemea uchumi wa Zanzibar, ambapo katika hiyo pia asilimia 70 ya fedha za kigeni ndiyo chachu kubwa ya ongezeko la mapato hapa nchini. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Naam, tumalize. Watu wanapofunga ndoa huwa na furaha sana kuanza maisha mapya ya kifamilia. Hata mimi nilipooa nilifurahi kwa kucheza sana, ingawa sikumzidi mke wangu ambaye alicheza kwa umahiri sana, hasa ngoma ya kwetu Sangula. Ila isipitilize kwa furahi namna hii. Fatma, nafikiri kwa nini bwana harusi amefurahi namna ile mpaka kumwagia vumbi nguo nyeupe ya bi harusi?
Hata sijui, labda akafurahi tu, hayawi hayawi yamekuwa.
Okay. Na si kwa ng'ombe waliotoa namna hiyo. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Nadhani unga wa sembe umepanda kwanza kwa sababu ya kipindi hiki ndio kilikuwa kiwe kipindi cha mavuno katika maeneo mengi.
Unga wa sembe bei juu nchini, kasi ya kilimo cha mahindi yapungua.
Kabla ya msimu ujao tutakuwa na utaratibu mpya.
CCM yaahidi kutafuta suluhu ya migogoro ya ardhi Kilosa, Morogoro.
Kiongozi wa kwanza nianza kufika hapa saa 2 asubuhi, na hapa kuna ofisi yangu ambayo tukatumia maofisi ya mainjinia, ndio ofisi yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuitumia tokea Jumatatu.
Watumishi wa serikali wahamia ofisi mpya Dodoma licha ya majengo mengine kutokamilika.
Na Umoja wa Afrika kuiweka kando Sudan kama uongozi wa kiraia hautapewa nafasi.
Na basi hatuna la ziada kwa leo katika taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa ni kesho hapa hapa AzamNews. Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani. Saa 4 kamili Sultani kazinduka. Sultani jana watu wakiwa wanafikiri kwamba anaondoka, lakini bado yu mzima. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu Alamsik.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.